Hebu jiulize swali moja, unajua faida ya shamba lako ni kiasi gani? Wakulima wengi wanalima sana lakini hawajui kama wanapata faida au hasara. Hii inakuwaje? Kwa nini hujui unapata faida au hasara? Tatizo kubwa sio soko, tatizo kubwa sio mvua wala sio mavuno. Tatizo kubwa ni kukosa database ya taarifa za kilimo. Una taarifa kwamba ulichokipanda ulikipanda lini, tarehe ngapi, ulitumia gharama kiasi gani, ulipata mavuno kiasi gani, bei uliyouza kiasi gani na uliuza mwezi gani. Hiyo ni changamoto kwamba tu umeweka hela, umeweka mbolea, umenunua mbegu, umelima, lakini mwisho wa siku hujatunza kumbukumbu, umetumia mbolea kiasi gani, umetumia dawa kiasi gani, dawa za aina gani kwa msimu huo, lakini pia na gharama zinginezo zilizokuwepo. Mwisho wa siku unakuwa huna taarifa, unachokiona tu ni ile pesa ya mwisho ambayo umeipokea kwa kuuza mazao yako kwa jumla. Kwa hiyo unajikuta huna rekodi yoyote. Inazaa tatizo gani? Mkulima mdogo ukianza kuweka database kwenye shamba lako, mambo lazima yatabadilika, kwa sababu utaanza kuona faida. Zao gani nililolima limenipa faida kiasi gani, nililima kwa ukubwa gani, nililima lini, nilipanda lini. Taarifa zote zinakuwepo, kama ni mbegu ni mbegu gani, kwa sababu tayari zipo kwenye database yako. Gharama ulizotumia tayari zipo. Kwa hiyo database ni muhimu sana kwa kuweka kwamba hiki nilifanya hiki kwa sababu hiki kilivuna hiki, mwezi huu tulilima hiki, tulilima mazao mawili kwa wakati mmoja, taarifa zake zote zipo, unajua hiki kilipa faida mwezi huu, hiki kilikuwa hivi. Kwa hiyo tuache kulima kwa mazoea, tutumie mifumo ya database kutengeneza rekodi, kuweka kumbukumbu nzuri za mashamba yetu. Haijalishi unaanza na database ya kiasi gani, wewe unaanza kwa kutumia daftari, kwa kutumia system au kwa kutumia Excel sheet, chochote ambacho utatumia, lakini cha muhimu uwe umetunza kumbukumbu ya taarifa za shamba lako. Ni mimi Atwell Timos kutoka Axe Farms Tanzania. Karibu.